Hiyo bana, unaunga mkono asilimia ngapi kauli ya kwake Alikiba? Of course, baada ya kuweza kumtukana vibaya sana mfalme bana, mtoaji wa maoni. Also bana, sometimes bana ulikuwa unatoa maoni yako tu kwenye kitu fulani, lakini watu wanakujia vibaya. Also bana, ni Master J na Alikiba ndio ambao of course wameweza kusumbua sana kwa wiki hii hapa, umetengeneza tension sana. Sasa hicho kitu bana, of course kama kimeweza kuleta mishap fulani hivi, kwa sababu kulikuwa kuna mchanganyiko fulani, as you know kwamba 2 days before kulikuwa kuna washindi wa BSS bana, awili wameweza kuzima au kufupisha kabisa bana, watu wasiongelewe kuhusiana na issue nzima ya tu walio washindi wa BSS. Namzungumzia Lucas Moses na Suluhu bana. So wawili hawa bana wameshinda tuzo za BSS siku ya Jumamosi, lakini mtafaruko wa Alikiba na Master J ni kama umewafunika hivi. Unadhani wao kwa wao watakuwa wanaongelea nini? By the way, Suluhu anakwambia anatamani kuishi Bongo kwa sababu Bongo bana ni nchi fulani very attracted bana. So unadhani Tanzania kuna kitu gani ambacho tunatakiwa kujivunia zaidi hiyo bana? By the way, bidada ambaye tunaweza kumuita ni kama shemeji yetu, anaitwa Zari, alifunguka Bongo bana. Wapo serious sana kwenye issue nzima zile za gossip gossip bana, wanapenda sana zile taarifa ambazo bana zimekaa kiumbea umbea fulani hivi. Unaungana na kauli hiyo ya Zari au ndo tuachane nayo tupige chini hiyo bana? Issue nzima iko hivi bana, Tanzania kumekuwa kuna issue nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika na trending zimekuwa ni kila siku trending ya kwake Alikiba na Professor J, na Master J, you know I'm sorry, hiyo bana weza kuwaficha bana, wamefanya slow na wale ambao walikuwa wameshinda ile tuzo au katika usiku wa BSS wasiweze kuzungumzwa. Je, kauli hii unaichukuliaje au unaionaje? Komenti yako ni sehemu ya kutoa maoni yako juu ya hiyo kauli ambayo imeweza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama wamezimwa fulani hivi, na je, Diamond ataweza kuwachukua? Mimi naitwa Chris JR msanuaji, weka hapo chini komenti yako. By the way, Master J alizungumza bana, kama ataweza kuwachukua William na kuwasign, basi anaacha kufanya kazi katika bana ujaji wa pale BSS. Mimi naitwa the one and only the ghost.